Wa EDigital, karibu tena katika EDigital, na leo tuna mazungumzo tunasema exclusive interview na kaka yangu Mwigulu Shigela. Ni kada lakini ni mwanachama pia wa Chama cha Mapinduzi. Ni kiongozi mkubwa ambaye pia alishawahi kutia nia mwaka 2022 pale katika mkoa wa Singida, akiwania nafasi ya mwenyekiti wa vijana kwa upande wa CCM. Yeye ni mwanachama wa CCM, kwa hiyo tutapata mazungumzo naye mawili matatu kutoka kwake, lakini ya sasa tukiangalizia katika chama cha CCM. Blaza Mwigulu, habari?
Salamu alaikum, habari ya uzima, unaendeleaje?
Safi kabisa. Salama, tunashukuru Mungu.
Hali ya mapambano?
Salama kabisa.
Nashukuru sana kuwepo hapa, asante sana.
Karibu sana. Mambo kidogo yamekuwa mengi, tumetafutana na nini, lakini kidogo ubizi unakuwa mwingi.
Bila shaka, bila shaka.
Blaza Mwigulu, tukianza moja kwa moja, wewe ni mwanachama wa chama cha CCM.
No.
Mwaka 2022 ulitia nia ya kugombea kuwa mwenyekiti wa vijana kwa Singida, lakini kwa mwaka huu ulikosa, na mwaka huu nako tunaona na nafasi bado zitakuwa ziko wazi. Vipi, unaweza kutia nia tena kama mwaka 2022?
Kwanza mwandishi wa habari, nikushukuru sana kwa swali hilo ambalo sikutaraji kama nitalisikia, lakini kwanza sikutia nia tu, nilitia nia lakini pia nikaaminiwa na kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa chini ya mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa miongoni mwa vijana wanne ambao tulikuwa tunataka nafasi ya kubeba agenda na maono ya vijana mkoa wa Singida.
Ndio. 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 Ndio.
Nafasi ile ya uchaguzi ulifanyika, na kwa sababu Chama cha Mapinduzi huwa tunapangana, huwa hatushindani, huwa tunapangana.
Ndio.
Tulipangana, akapatikana mshindi, tukakosa ile nafasi wengine sisi watatu, akapatikana mwenyekiti, tukashukuru Mungu, mambo yakaendelea hivyo. Kwa hiyo ukisema kwamba sasa nafasi ile iko wazi kwa changamoto mbalimbali, ni kweli iko wazi, lakini kama muda utafika na chama kikituhitaji na tukihitajika kwenda kupangana ndani ya Chama cha Mapinduzi, tutaenda kupangana. Bila shaka Mungu ni mwema. Asante.
Sawa kabisa. Ni vizuri kutangaza nia, lakini pia kuonesha kama mfano, kuonesha watu wengine kwa namna ya uongozi, lakini pia kubeba ajenda za Mheshimiwa Rais.
Naam.
Tukiangazia katika Chama cha Mapinduzi ambako wewe ni mwanachama, uchaguzi umefanyika, umepita na matokeo yametoka.
Naam.
Tukiangalia takwimu tunaona kwamba CCM imeshinda kwa kishindo kwa 99%.
99.
Wewe unalizungumziaje hili ukiwa kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi?
Kwanza lazima niseme kwamba ushindi wa 99% kwenye chama changu ni matokeo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ile yenye kurasa 303, kwamba tuna wauza duka ndani ya CCM, tuna ilani ndani ya CCM, tumewakabidhi wauza duka kwa maana ya viongozi wa serikali. Ilani ile imeenda imetekelezwa, ndipo sasa leo tunakutana na matokeo ya 99%. Kwa hiyo sio bahati, ni maandalizi ambayo yamefanywa na viongozi wetu wa chama na serikali, na wamehakikisha kwamba ifikapo 24 sisi imeenda kushinda kwa kishindo, na kweli imeshinda kwa kishindo. Kwa hiyo sio bahati mbaya, ni matokeo ambayo tuliyatarajia sisi wana CCM.
Kweli kabisa. Kama ambavyo umesema labda CCM ilishajiandaa, kuna baadhi ya clip ambazo tumeziona mtandaoni zikitembea.
Ndio.
Kuna clip ambayo ilitembea, ilipostiwa na ni Twitter, maana mimi ni mtumiaji sana wa Twitter. Ilipostiwa na kama sikosei sana ni Boniface Jacob. Aliposti akionyesha vijana wa CCM wakifanya mazoezi kama ya kikomando, na katika maelezo au tunasema caption aliandika kusema hawa vijana wa CCM wakijiandaa katika harakati za kuanza kupambana na wapinzani ili kuweza kupata ushindi, akimaanisha kwamba sasa CCM huu ushindi sio kwamba imeupata katika njia ya kura ambayo ni ya halali, ni wa nguvu.
Sawa. Sawa.
Wewe unalizungumziaje?
Sawa. Mwandishi wa habari, naomba tukubaliane jambo moja.
Ndio.
Tunapoangalia Boniface Jacob ameposti zile taarifa, atambue ndani ya Chama cha Mapinduzi tuna vikundi mbalimbali ya vijana. Tuna Green Guard, tuna vikundi vya hamasa. Sasa siwezi kuitafsiri ile clip yake na caption yake kwa sababu huenda alichukua picha ya Green Guard wakiwa kwenye mazoezi ya utimamu wa mwili ndani ya vijana wa Chama cha Mapinduzi. Lakini mwisho wa siku mwandishi wa habari yale ambayo aliandika kwamba ni maandalizi kuelekea nini? Kuelekea uchaguzi.
Niseme kina Jacob na watu wengine wamekuwa tu wakitafuta huruma ambazo hazipo kwenye maisha ya kisiasa ya kawaida. Ushindi ndani ya CCM unatokana na matokeo chanya yaliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukiangalia miradi ambayo imepelekwa kwenye halmashauri mbalimbali nchi hii ya Tanzania, utagundua miaka mitatu nyuma, tuseme 2020 mpaka 2023, mapinduzi yaliyofanyika ni makubwa. Mimi nilikuwa sijawahi kushuhudia kwamba kwenye halmashauri fedha zilizopelekwa zinapelekwa kwenye miradi husika na bado zinabaki ndani ya halmashauri hiyo. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu pesa zimekuwa ni nyingi, hedi imepelekwa mpaka kinakosekana iende ikafanye kazi sehemu gani nyingine. Unajikuta ndipo tunaona jinsi Makonda alivyokuwa akiwasilisha ile utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Unaweza ukasema sasa kwamba jiji la Arusha, alikuwa anasema Makonda, kwenye halmashauri zile zote 6 kama sio 7, pesa za miradi zilizopelekwa zimefanya kazi kwa kiwango cha 99%. Kwa hiyo unapozungumza ushindi anavyoutagi Boniface Jacob kwamba ni ushindi wa mazingaombwe, tunakuja kukinzana naye kwa sababu pesa kwenye eneo lake, hata anakotoka, sijui ni Ilala, sijui ni Ubungo, anakotoka ukizungumza naye atakwambia hakuna sehemu ambako hela ya serikali haijafika. Hakuna hela ya serikali ambako katika eneo lake analoishi mtaani kwake haijafika. Swala la maji utakuta imefika mtaani kwake. Swala la umeme utakuta umefika mtaani kwake. Barabara zimefika mtaani kwake. Kila kitu kimefika mtaani kwake. Sasa kinachobaki posti na clip mbalimbali, hizi ni huruma ambazo wanazitafuta ili waweze kuendelea katika soko la kisiasa. Mwisho wa siku wanachotafuta si wanachozungumza sio siasa ambayo tulikuwa tuizungumze. Yeye angejikita katika agenda ambazo hazijatekelezwa na CCM, ndipo aseme uchaguzi umefanyika wakati hamjafanya A, B na C. Naam.
Tukibaki hapo kwenye uchaguzi bado, katika mtandao wa Twitter kuna video nyingine, maana video zilipostiwa nyingi sana kabla na baada ya wakati wa uchaguzi, lakini pia na baada.
Sawa. Nyingi.
Kuna video ambayo ilipostiwa na Lema, Godbless Lema wa Chadema siku ya uchaguzi saa 12 asubuhi, ilikuwa ni bado milango ya watu kwenda kupiga kura haijafunguliwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ilionyeshwa ni mtu akiwa amekuta maboksi ambayo tayari yashapigwa kura katika jina la CCM.
Ndio.
Hili unalizungumziaje? Sio kwamba inaonyesha kwamba CCM kuna namna inatumia katika ili kuweza kuiba kura na kufanya mbinu mbadala kwa ajili ya kupata ushindi katika uchaguzi?
Hapana, mwandishi wa habari. Kwa jinsi ninavyomfahamu Godbless Lema, right angeshuhudia tukio kama hilo, angefika katika mamlaka husika. Ni mara ngapi watu wamepeleka malalamishi ya kwamba uchaguzi huu sio haki wala sio halali kwenye mamlaka husika? Ziko mamlaka, tuna tume huru ya uchaguzi, tuna mahakama, kwani wasingeenda kupinga uchaguzi? Lakini katika suala lako mwandishi wa habari, naomba nikurudishe kidogo kwamba miongoni mwa watu ambao walisusia uchaguzi siku mbili, moja kabla ya uchaguzi, ni Godbless Lema. Na nashangaa kuendelea kuona hata sasa kuna viklipu anaendelea kuvituma kwenye mitandao yake ya kijamii. Hata leo rais amepost kwenye mitandao yake ya kijamii. Wakati kabla ya uchaguzi alisema, siku moja kabla ya uchaguzi alisema kwamba uchaguzi huu sio huru na haki. Akasema sitashiriki uchaguzi. Lakini tukamwona mwenyekiti wa chama wa Chadema anajihusisha na uchaguzi, tukamuona Tundu Lissu anajihusisha na uchaguzi, yeye akasusia. Maana yake ni nini? Tunapozungumza watu kama kina Lema kwenye siasa za Tanzania, nahisi ni watu waliofilisika. Hakuna uhalisia au ushahidi wowote aliousema. Tofauti na wamekuwa wakitengeneza vitu ambavyo vionekane kwamba hatuna tume huru ya nini? Ya uchaguzi. Kwa muda mrefu alililia tume huru ya uchaguzi. Rais akasaini mswada ukaenda bungeni ukapitishwa. Sasa tuna tume huru, sio tume ya uchaguzi. Tuna tume huru ya nini? Ya uchaguzi. Maana kama kuna jambo halijakaa vizuri wangelipeleka sehemu husika. Mbona hajapeleka Lema? Lema kuna sehemu ambayo anaogopa kufika kwenye nchi. Kuna mamlaka ambayo Lema hawezi kuingia kwenye nchi. Je, tumeona ni lini ameenda kushtaki kwamba uchaguzi huu haukuwa huru na haki? Kwa hiyo mwandishi wa habari, kina Lema ili waendelee kuishi na waendelee kuzungumza kama wanasiasa nchi hii walio wakubwa, ni lazima waweke propaganda. Propaganda hizi sisi kama makada wa Chama cha Mapinduzi tutaendelea kupambana nazo.
Hatutaruhusu hata siku moja nchi hii ikadhihakiwa, na sisi tutaendelea kuwajibu kwa maono ambayo yametekelezwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tutaendelea kuwajibu kila siku. Hatutawatisha kwa vitu vya aina yoyote, lakini tutawajibu kwa sababu tunazo mbinu na agenda za kusema. Hakuna kilichobakishwa kutengenezwa Arusha. Hakuna kitu kigeni kwa Lema. Hakuna kitu kigeni ambacho hakijafanyika kwa Lema Kilimanjaro. Najua Lema ni Mchaga yule, ingawa kaja kuishi Arusha na kaja kuchukua jimbo la watu Arusha. Hakuna sehemu ambako hakijafanyika kitu. Sasa unaoyaona anayatengeneza kwenye mitandao Lema ni kutafuta followers, lakini pia kuongeza mashabiki ndani ya mtandao wake. Akinyamaza watauliza, hata mimi nitahoji Lema yuko wapi? Mbona hazungumzi? Kwa hiyo mwandishi wa habari, ni kutoe wasiwasi. Uchaguzi huu uliofanyika ulikuwa ni huru sana. Tumeona kuna maeneo ambayo maboksi yalitoroshwa, yalikimbizwa na vijana ambao jeshi la polisi lilichukua hatua. Hata ile ulishuhudia na hisi. Lilichukua hatua. Hatua hizo walikamatwa wale watu. Lakini kokote kwa ambako uchaguzi ulionekana kuvurugika, wahusika walichukua nafasi. Wako walikuwepo wakurugenzi wasaidizi wa tume ya uchaguzi. Walisimama na walisimamia watendaji wetu uchaguzi na ulienda vizuri. Pale ambapo hapakwenda vizuri walichukua hatua za kisheria. Sasa sijaona kama yale maboksi ambayo yalipiga kura na yasema Lema kama mkurugenzi wa uchaguzi alikamata wahusika. Lakini kama hakukamata, Lema anamuogopa mkurugenzi wa uchaguzi, mtendaji wa kata, wa kitongoji, wa kijiji kile, kwenda kumwambia wewe, hii mbona imepigwa sio sahihi. Kwa hiyo ni huruma tunatafuta kisiasa ya kina Lema, lakini wakiwa wakijua kwamba hatuwezi kuwaruhusu kuchukua nchi, kwa sababu na sisi tutaendelea kuwashawishi Watanzania kwa kupeleka maendeleo kila siku, kwa sababu serikali yetu ipo kazini, tutaendelea kufanya hivyo.
Sasa swali ambalo walikuwa wanahoji wananchi sana sasa katika ile clip ni kwamba yani zile kura zilipigwa saa ngapi?
Ndio.
Kwa sababu
Mwandishi wa habari, nimesema kwenye maelezo yangu ya msingi, huruma za kina Lema muda mwingine sitaendelea kuwavuruga Watanzania, lakini Watanzania ni mashahidi sana juu ya serikali yao. Yale anayoyaita ni maboksi ya kupiga kura. Kwa nini Lema hajabeba boksi, hajakamata muhusika aliyemkuta kama ni msimamizi ambaye aliteuliwa na tume ya uchaguzi? Kwa nini asimkamate Lema akampeleka? Mimi nahisi ni propaganda iliyofanywa na Lema kwa ajili ya kuvuruga, ya kuwahamisha wananchi wa Arusha na wananchi wa maeneo husika ambao alisema kwamba wamevurugiwa uchaguzi wao kwa kupigwa kura kabla ya muda. Na hizi ni propaganda, mwandishi wa habari. Na hizi ni propaganda ambazo Lema hawezi kufanikiwa juu ya propaganda zake. So wangetafuta namna nyingine ambayo wangetuambia sisi kwamba serikali hii haijatenda haki hapa, lakini sio hapo kabisa. Na